Bwana, live and direct kutokea studio za Ahadi Pro Sinza. Hii ni UnitalentShow quarter final ambayo unaitazama sasa hivi kupitia Clouds TV, The People Station. Mimi naitwa GVAS. Siku hizi wanaita MC Gvas aka Le Patron, Legendary Patron. Bwana, big shout out sana kwa washikaji zetu CRDB Bank kwa sababu ndio bank ambayo inayokusikiliza. Kitu kizuri zaidi ni kwamba inakusikiliza sana, inakupendelea wewe mwanafunzi wa chuo kwa sababu imekuletea Scholar Account. Hii ni account ambayo inakuhusu wewe mwanafunzi wa chuo. Ukiweza kumiliki hii account utaweza kupata Boom Advance kwa ambaye wewe una Boom, na endapo Boom lako limechelewa kuingia kupitia hii account ya Scholar utaweza kupewa advance ya boom yako, alafu utamalizana nao baadaye juu kwa juu. Lakini pia utaweza kupata kadi ambayo itaweza kufanyia wewe manunuzi sehemu yoyote ukienda kupata huduma yoyote, hiyo kadi ambayo utapewa na CRDB utaweza kufanyia malipo yako. Siku hizi hatutembei na cash mfukoni, au sio bwana? Lakini wanangu, ili tuendelee kuweza kusupport swala zima la elimu bure, tuendelee kutumia Precision Air kwa safari za anga za ndani ya nchi, kwa sababu endapo utakuwa umekata tiketi ya Precision Air kiasi cha shilingi 2,000 zitakatwa kwenda kwenye donation na kuweza kuchangia ununuzi wa vitabu kwa wanafunzi wa sekondari. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuiokoa ama kunyanyua zaidi swala la wanafunzi wa vijana wetu, wanafunzi, dada zetu, kaka zetu kuweza kusoma bila kukosa ile swala la vitabu shuleni. Mimi naongea haya kwa confidence kubwa kwa sababu nimependezeshwa na The Extas, The House of Extas, washikaji ambao wanahakikisha kwamba masuala yote ya beauty na fashion Tanzania hii mnatakiwa kuwaona wao, au sio bwana? Lakini David Sportswear naye akasema haiwezekani. Mimi nakumalizia kabisa chini na moka fulani hivi kama la Niger linakuja linakataa. Lakini so fresh, tumependeza sana, au sio bwana? Bwana, hii ni robo finali. Tulianza nayo wiki iliyopita, tunaendelea nayo wiki hii. Kwenye wiki hii tuko na wanavyuo kutoka vyuo mbalimbali pia na wao wana talents tofauti tofauti. Tunaendelea nao kuweza kujua wakina nani ambao tukaweza kuingia kwenye nusu finali. Wiki ijayo pia tuna robo finali nyingine ya mwisho. Alafu wiki itakayofuatia na kiereere, lakini nakwambia tu kabisa ujue hiyo itakuwa ndio nusu finali. Baada ya hapo tutajua sasa anaenda kukinusa kile kibunda cha milioni 10 ni mshikaji gani, anatoka chuo gani au dada gani ama kundi gani, ana talent gani na nini. Yote yanafanyika haya kwa sababu tunataka kufahamu mshiriki yupi katika msimu huu wa nne atakaweza kuwa bingwa wa UnitalentShow na kusepa na kitita cha shilingi milioni 10 taslim za Kitanzania. Kama kawaida yetu, tuloanza nao, tunaenda nao na tutamaliza nao. Hawa ni wakuu wa meza, Le Super Madam Lea, the only female judge on the judges table. Amependeza na yeye, tulikuwa naye the House of Extas by the way. Naye atakuwa anasaidiana na mabrother hapa wawili, namzungumzia wakazi pamoja na chief judge mkuu wa kambi mwenyewe G nako G wala wala. Bwana, nadhani mko vizuri, mko vizuri na mko tayari kwa ajili ya kuanzisha ama kuweza kuona mchakato huu leo unaenda vipi. Last week ilikuwa changamoto kidogo. Watu walikuja hapa na vitu vya tofauti tofauti. Wiki hii pia itakuwa hivyo hivyo, au sio bwana? So wewe ambao unatazama Clouds TV, mcheki mshikaji wako, mwambie bwana Unitalent ndio imeanza muda huu. Kama alikuwa na zurura zurura hapo, mwambie atulie sasa, tunaenda kuicheki sasa hii episode ama hii session, nani ambaye atakayeweza kupita. Alafu kama kawaida yetu tuna ile offer ama ile zawadi kwa atakayekuwa performer of the day. Usiku huu nani atakayeweza kupata hiyo zawadi? Endelea kutazama UnitalentShow. Mimi naitwa GVAS once again. Nimependeza sana. Unanipa marks ngapi? Nijibu kwenye Instagram page yangu, natumia official Gvas ama MC Gvas. Alafu kuanzia sasa hivi wewe mwenyewe unaweza ukasema kwenye quarter final ya leo nani ambaye unamwona anaweza kaingia nusu finali kupitia Instagram page zetu za UnitalentShow. Ukishaniambia hivyo tuna chat. Tuko live kutokea muda huu 3 kamili za usiku Jumapili hii. Alafu ukikosa hii utacheck tena nyingine, au sio bana? I don't know. So, mtu ambaye anaenda kutufungulia session usiku huu wa leo anatokea chuo cha NIT, National Institute of Transport, watu wa Mabibo pale. Mshikaji wenu anaenda kufungua session. Yaliyomo yamo tutajua. So ladies and gentlemen, brother and sister, make some noise kwa Bituro.
Oh, kweli wewe usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Jua niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, Hawezi kuniacha mimi niangamie. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Jua niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha mimi niangamie. Jua kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Jua kwa maombi yako nitafanikiwa. Jua kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Jua kwa maombi yako nitafanikiwa. Jua kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Jua kwa maombi yako nitafanikiwa. Jua kwa maombi, ombi, ombi, ombi. Yeah. Jua kwa maombi yako nitafanikiwa. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Yeah. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love. Oh, Jesus, you love me too much, oh, much, oh, excess love. Hey, Jesus, you love too much, oh, too much, oh, excess love. Yeah. Niliyeitwa laana ukafanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. My beautifier, you've taken away the pain, you've taken away the shame. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made us like you. My beautifier, you made my life so beautiful. My beautifier, you made me say, my beauty, yeah, my beautifier, you made my life so beautiful.
Alright guys, kwa hiyo makofi yametosha, si ndio? Bituro. Amazing. Amazing, amazing, amazing. Umejua kufungua show. Yaani umetufungulia show na upako wa hali ya juu. Yeah.
Yaani unasikia kama vile kuna Roho Mtakatifu anazunguka hapa ndani. Everybody was calm, everybody was, faa vizuri sana. Sana, sana.
Niambie Bituro. Yeah. NIT wanasemaje? Hawana usemi. Kweli? Napajua pale. Mimi nimesoma Mabibo ujue. You look sharp by the way, umevaa vizuri, dress for the occasion. I like that. Mwanzoni kidogo ulivyoanza ulikuwa uoneshi your personality kama you were being too careful, but kama alivyosema Chief Judge, I guess Roho Mtakatifu alitake over hapa afu kidogo ndo you got into your feelings and you gave us what we were all expecting from you. Unajua kuimba, unajua kucontrol sauti yako vizuri, you set the tone right. And of course, as always, when somebody's supporting you with live instrumentation and you go in, so it was well. I hope utaenda nani inayofuata. Mimi cha kushauri tu ni kwamba keep on choosing the right songs and execute them at the best of your ability. The sky is the limit for you.
Bitoru. You know, when a performance is good, I'm not even going to say much. All I can say is, can we all give him another round of applause, please? Excellent.
Yeah. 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 Ulimwengu wa kucheka na wengine wa kucheka, mwelekeo umepoteza na huwezi kuendelea. Nyumbani njaa kali, kazini tafrani, benki una deni na wala huendelewi. Una watu hawajui mangapi unayo yakabili, na kabla ya jua kuzama utaona mengi yaliyofungwa kwako wewe yatafunguliwa. Kabla ya jua kuzama utaona mengi yaliyofungwa kwako wewe yatafunguliwa. Hey, bado kidogo, hey, bado kidogo, hey, bado kidogo, hey, bado kidogo, usiogope, bado kidogo, hey, bado kidogo, yeah, bado kidogo, oh, bado kidogo, yeah. Kidogo, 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 kidogo. Ukifeli wala hata usijali, kumbuka kule umetoka, maana kila moja anakuangalia. Kule mbako unakwenda, kumbuka likotoka, ilikuwa jana na leo umefikia hapa sasa. Nguvu ni moja, ushindi ni moja, na yote ni moja. Yeah. Hatuwezi simama na kusema kisa yote tumeyapitia, sio kwamba tunavyoimba bali tunavyoonekana, sio kwamba tunavyoimba bali pia tunavyoonekana. Mungu ni yule yule atakaye kuwezesha ufike pale pale. Ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah. Oh. Say bado kidogo, hey, bado kidogo, huduma yako bado kidogo, haijalishi unapitia nini. Yeah, bado kidogo, oh, bado kidogo, alipo sasa bado kidogo. Yeah, oh, yeah.
Fika salama.
Wewe, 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 come here. I need to hug you now.
Mi by the way, kazi imenishinda, siwezi tena kujaji.
My name is Wakazi and I approve that message.
I say. Na kuna mtu anaweza kujaji hii shughuli inafanyika leo hapa? Sasa unajajije hapa? Kazi ishakuwa ngumu hii. Acha nijikaze kaze tu hivyo hivyo. Kuna ambao labda watakuja na boronga boronga hapa.
No, you know what? Annie, I am so proud to be here. Unitalent is just amazing. Like, honestly, we have just the best. Yo. Like, seriously, well done. You came with your A game today. Absolutely. Yani, I'm so proud of you. Sana.
Last time I saw you, I told you you have star quality. No. Nobody nikwambia na watoto wa kike wanampenda na nini?
And remember I told you he reminds me of Neo. You know how Neo just does his own thing.
Yes, you told me.
He does not need backup.
Yes.
That's him.
Yes. Congratulations. Yeah, you have personality. Keep on smiling, keep on dressing nice, and keep on performing and show us the ability and the gift that God gave you. That's all I can say about now. Usiridhike, yani usiridhike na ulipoishia, endelea kufanya hivyo hivyo. Yani unapiga pale pale kwenye mshono. Congratulations.
All right. Mi nataka tu niseme kitu kimoja. Kama kuna watu wananiangalia sasa hivi kwenye TV live right now, this is UnitalentShow, na hivi ndio vipaji ambavyo tunavyo. Makampuni, watendaji wa makampuni ambao mnanisikia, hivi ni vipaji kutoka Tanzania. Kiasi ambacho tunawapa kama zawadi hakiwatoshi kwa vipaji ambavyo wanavyo. Kwa hiyo hili ni ombi letu sisi kwenu, hivi ni vipaji kutoka Tanzania na vinahitaji kuendelezwa. Tunajua milioni 10 haitoshi, sisi tunawapa tu platform. Kwa hiyo kama mnatusikia, you see these talents right here, ni vitu ambavyo vinabidi visapotiwe kama Watanzania, au vipi? Yo, umemaliza shughuli yako. You kill it.
Got my man, Jeff Master.
Jeff Master.
Yeah. SKS baby. Samtembe bule so sawa na mkaa bule, kumbe mokota makopo leo nimeokota ujumbe. Naona mwandishi kaudondosha hivi punde, wacha niusome kidogo japo kwa chache sekunde. Mwandishi anasema yana run dunia, yakikupata unaweza ukatamani iban dunia. Sumu yake chungu zaidi ya tandumia. We inaonekana mwandishi aliumia, yani toto mpaka udingi ndo watu chakata ringi, wenye pesa mashilingi walojona mavigingi, kichwa kina vitu vingi, walikutana na shangingi wakapoa. Mwandishi yupo right, simpingi. Mwandishi anasema ni muda mambo huchenji, hata kama ukimwambia Kajala zote ni renji, usipokuwa makini yatakutoa machozi, wote mwonga kila kitu utabaki na kikohozi. So mwandishi anasema nyewe bongo mtulie, hamwezi kuwa kama Romeo na Juliet. Uongo uongo nye mshakuwa mangulie, siku ya kwanza ya pili ya tatu ndo mkulie. No, no, no mapenzi yanasema no, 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 no. Mwandishi anasema no, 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 no mapenzi yanasema no, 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 no. Maana ndani no, no, mo, mo ushenzi yanasema no, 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 no. Mwandishi anasema no, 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 no mapenzi yanasema no, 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 no. Mwandishi ananena, mwandishi ananena kwa vina ya kwamba kuna muda toka mon lunch na dinner. Mna bobo mnacholana majina, vina muda basi penzo lina china. Mwandishi, mwandishi, mwandishi kandika noma. Mwandishi, mwandishi, mwandishi na mimi nasoma. Ubishi, ubishi, mwandishi kasema goma. Na kujimix remix kuna ngoma. Naendelea kusoma wanangu sitaki ubishi. Mwandishi kandika story ya Uchebe na Shishi. Mwandishi anasema ni vingi amewaiona, aliona simba kacha wema kwa Zari ya Kaladona. We, mwandishi anasema tokea zama yameumbwa, nikitazama nikafumba tumefumbwa. Kuna wengine wamezama wamedundwa, ukifosi mapenzi utakufa kama mbwa. Mwandishi anasema nyewe bongo mtulie, hamwezi kuwa kama Romeo na Juliet. Uongo uongo nye mshakuwa mangulie, siku ya kwanza ya pili ya tatu ndo mkulie.
No, no, no mapenzi yanasema no, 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 no. Mwandishi anasema no, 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 no mapenzi yanasema no, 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 no. Maana ndani no, no, mo ushenzi yanasema no, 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 no. Mwandishi anasema no, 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 no mapenzi yanasema no, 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 no. G. Wacha niendelee kuokota makopo. Haya mambo ya mapenzi tuachie wenye nayo. SKS baby. Untouchable.
Mnaona kazi inavyoendelea kuwa ngumu hapa. Kuna mtu anaweza kujaji huko aje anisaidie?
Sasa what?
That's the hit song already.
What?
It is.
That's your song.
Thanks.
Si wimbo wako?
Ndio. Naandika mwenyewe.
Hiyo beat ya Jeff Master.
Beat ya Jeff Master alimaliza mixing nini, ila foundation alipiga SKS.
Wimbo umetoka. SKS, who's the SKS?
Crew. Nyuma yako hapo kuna mwana na miwani.
Huyu anapiga midundo yako?
Ndio.
Eh bana. Sasa mbona unakuwa mpandishi pandishi hapo kidogo okote kote na makopo?
Low key, low key.
Low key ukipiga hela pia unaenda low key wewe, ndio?
Bana.
Wow.
Amazing. Say.
Thanks so much.
Yeah, it's definitely a hit song. As in, like, that is.
Hit song. Ndapata collab mo.
Naam.
Collab hii mama wimbo shatoka.
Utapata collab. Yeah.
Unaendelea kufanya vitu ambavyo si yani inakuwa naona kama yani yeah. Kwamba umekuja round ya pili unakuja na ma content daily.
Shukrani sana.
Endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo.
Nashukuru sana brother.
Haijalishi unachukua kibunda, haijalishi vipi, lakini endelea hivyo hivyo.
Nashukuru sana.
Au vipi?
Nashukuru sana.
Yeah man, yeah man.
No, like, yeah. Yani, Andre, you're so talented.
Thanks so much, madam.
Honestly.
Thanks so much.
And I love this when I'm put to zip my mouth. Unajua eh? Ni vizuri sana. Yaani unatisha.
Nashukuru sana madam. Nashukuru.
Hivyo tu.
Yaani anamaanisha kwamba hana cha kuongea, anaongea nini?
Aliniacha kidogo, zip my mouth. Yeah.
Hivi ulikuwa unawauliza hawa kama kuna cha kujudge, sidhani kama wanaelewa magnitude ya wanachouliza. Hivi kuwauliza nyie kama hapa hii ingekuwa finali, hawa ndo watu watatu wameperform, nani wa kwanza, nani wa pili, nani wa tatu, mnaweza nyie?
Eh?
Umeona huo mziki eh?
Yaani unajaribu kutafuta wapi unakosoa,
Unakosoa wapi?
unatia mia.
Inaweka mia. Mwanangu, mimi ninachofurahi kwamba another hip hop artist anafanya performance nzuri. I enjoyed nilivyokuona last time kwenye group stage na ulinionyesha una identity yako, of course SKS baby, unaona you have the swag, umeona.
Yeah. Nashukuru sana.
And then umefanya performance nzuri, a little bit of drama, lakini at the same time delivery yako kwenye kurap and the most of it ni uandishi wako. Nimependa the wordplay, nimependa the lyricism, unaona kwamba Simba anaacha wema kwa Zari naenda kula dona. Ah, jamani. Very, very nice, very nice.
Thanks so much, bro.
Very, very nice man. Sisi ambao ndo mambo yetu hayo, you make us proud and I hope utaenda mbele zaidi, utafanya vizuri.
Hiyo tunaita nini? Wordplay eh?
Hiyo wordplay hiyo.
What the praise.
Wordplay hiyo.
Wordplay. Na ina fit in vile vile unaweza ukaisema rhyme scheme kwa sababu vile vitu vyote vinahusiana, kuna kahusiano pia. So it's rhyme scheme and wordplay. So congratulations, hope unaendelea, usibweteke, endelea kufanya unavyokifanya. Kama nilivyomwambia mwenzako aliyopita, piga kuna mshono. Au sio? Bless bro.
Muda wetu huu ni muda wetu wa kumsifu huyu Yesu, huyu Yesu, Yesu asifiwe. Sio kwamba najigamba, ila uwepo wako hapa umetanda. Yerusalemu tayari imepambwa, kwako niwe karibu, ikipigwa parapanda. Yeah. Niyashinde majaribu, huzuni kwangu ni majanga. Wewe Bwana ni tabibu, homa ya roho ikipanda. Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda sana. Usiniache nitaangamia kusikojulikana. Ninakupenda Bwana, ninakupenda sana. Usiniache nitaangamia kusikojulikana. Sasa tunashusha uwepo wa Mungu. Uwepo unashuka, unashuka, unashuka. Unashuka, uwepo unashuka. Unashuka, unashuka. Uwepo unashuka.
Unashuka, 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 uwepo unashuka, unashuka, unashuka. Nikuabudu kwa vile upendavyo, nikusujudu tena kwa viwango. Umeshaninusuru kuliko vile niwazavyo. Uniruhusu nikuite Bwana mipango. Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda sana. Usiniache nitaangamia kusikojulikana. Ninakupenda Bwana, ninakupenda sana. Usiniache nitaangamia kusikojulikana. Sasa tunashusha uwepo wa Mungu. Uwepo unashuka, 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 uwepo unashuka, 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 uwepo unashuka, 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 uwepo unashuka, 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 hey, hey. Tunainama, tunainuka, tunakusifu Simba wa Yuda. Wenzako wanaomba, wewe unaroga. Hiyo dhambi umeipanda, hukumu utavuna. Let's go to the left, to the right. Mungu yupo on the right. Okay, muda huu naweza nitamaliza lini chuo kikuu ninunue gari nicheko temba kwa miguu. Haters wanafuata kutoka na misulu kwenye hii game, ndio maana life imekuwa ngumu. I'm so proud to have a precious woman on my back, that's my mom. To have her, I'm so lucky. Mwaka huu mimi ndio winner, mtanivarisha na crown, mtanivuria kofia kwa the best in town. Siku njema huwa inaanza asubuhi, nyota njema ile inaonekana alfajiri, na hii sio siri, imezaliwa mara pili kiwa udhi mnisame na sio kunijadi matopeni, nimetoka kwenye listi, sipo at the top. I see little with the rich people, magumu nayopitia Mungu ameyafanya simple, najivunia wokovu wao nalingia dimples. Mungu ni mpaji, baraka zako kwangu ni mtaji. Natumia kikipaji na mwisho wa dunia uje univarishe taji, uje univarishe taji.
Yeah. Safi, safi, safi. Umeimba vizuri sana. Wimbo wako huu?
Really?
Only thing ambayo naona kidogo imenizingua mimi ni kwenye beats. I think beats kama imekuwa kama inakukimbiza hivi, unashindwa kudeliver kile ambacho unataka kudeliver. I think the beats should be tempo yake ije chini kidogo, kwa sababu hata kwenye rap ulikuwa unakimbia beat hii iko kama inakukimbiza hivi, yani unaitafuta beat. Lakini in terms of vitu ambavyo umepangilia na kwa sababu huu ni wimbo wako, naomba nikupongeze kwa hilo. Lakini kwenye uchaguzi wa beat kidogo hapo ndo I think kuna tatizo. Yeah, wakazi ulikuwa unataka kujazia?
She got mad talent na umefanya performance nzuri sana. Not perfect kutokana na alivyovielezea chief judge, lakini is an excellent performance thus far. Yani regardless, bado umefanya performance nzuri sana. Sema tu leo tumekuwa spoiled na watu ambao wanapiga vitu vikubwa mno. Kwa ukifanya kosa kidogo hiyo unasema ah, lakini it's like you did well and the versatility you showed kwamba you could sing, you can rap.
Yeah.
Alafu you held back on your voice, yani hujataka kupiga vitu vingi, unaona? So, but I can tell kwamba una vitu vibaya sana ndani humo vya kufanya, but great, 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 great.
Yeah, and the thing is kwenye rap ulikuwa una the rap you got it. Yani hiyo rap unaweza kuifanya. Sasa ulikuwa unataka kutuonesha una rap, kwa hiyo ukawa unataka kwenda speed. There's a part ambayo ulikuwa umeenda slow. I think hata kwenye part ya kwanza ya kurap ungefanya hivyo hivyo. So kwa mimi kama napenda ukirap, yani napenda ukirap. Kwa hiyo kama utapata nafasi ya kwenda mbele, endelea kuchanganya hivyo hivyo, unaimba kidogo na rap kidogo, lakini kwenye rap make sure kwamba ukirap tunakusikia kile ambacho unaimba. Then keep it calm, kwa sababu tunapenda kuona wanadada wakiwa na rap zaidi, kwa sababu wanaume okay, tunajua it's obvious. Sawa? Alright.
Yeah, the fact that you came different this time, that's what matters. You know, you really came different. Na nimeona kabisa yani umejititimua. Yeah. She's always making an effort. So unajua, I know Azira, she's always making an effort. And I will commend you for that, honestly.
You got my vote, by the way. Yani iwekwe wazi tu, mimi vote yangu unayo, so
Yeah.
Asante.
don't, vote yangu unayo, so.
Hata mimi of course.
Asante.
What are you guys afraid of?
Hata mimi.
Ah. Me too.
Asante.
Oh, is it me three?
Yeah.
Me three, yeah.
Asante.
Ah, yeah.
Asante.